Fumbua, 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 fumbua macho, macho kodo, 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 fumbua macho, macho kodo, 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 wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho.
Hapa nadhani itakuwa sawa jana.
Hana viatu kumvikamata mkononi. Hemu vyako sinti aibu mimi.
Ah, sijavika matango kwa ushamba hapo hivi. Hii yaitwa attention please. Ukisikia huyo basi hatua moja hapa, moja huko Mwera. Naam.
Haya, nakusikiliza.
Sasa Warda, watambua kwamba mimi nakupenda, lakini naona huku tunakoelekea huku siko, kwa sababu kila nikiwa na shida na we nikisema nataka tuzungumze, huishi sababu. Mara ninatuma huku, ninaambiwa mfanye hivi, inkuwa we unkuadimu kama mbegu za ntama. Hanifanye hivi kwani?
Lakini Dongo, siwajua kwa mimi mtoto mwari. Na naishi na wazee wangu. Hivyo utakavyo wewe haiwezekani. Unataka kila time tukutane faragha. Haiwezekani. Kama unanipenda kweli, basi njoo nyumbani uje unipose unitolee mahari. Tutakutana kila wakati. Lakini bila hivyo haiwezekani.
Kuhusu swala la kuposa sasa lipo moyoni wala halitaondoka kamwe. Lakini hilo pia lataka mipango, na mipango tutatakiwa tupange mimi na wewe, kwa sababu twapendana, lazima tuwe tukutana, tushaurizane. Ukichangia wazolo wewe na langu mie twapata kitu hapo. Tukikaa tukizungumza, hata mambo mengine yakifanyika si vibaya. Kwani hivi mpisi kuonja shumbi vibaya?
Si vibaya, lakini akionja sana mwiko uti yako ya. Halafu Dongo, mie nyumbani mama kanipa kazi. Nafanya ile kazi nyumbani. Nikija nikitoka bila kuaga ni mtihani. Na hivyo unavyotaka wewe, tukutane kila wakati. Sitakuja fumaniwa sie.
Kuhusu swala la kukamatiwa wewe usiwe na wasiwasi nalo, kwa kusimama na mie tu. Ah, wajua kwa mimi hapa kijijini ninajivisha vazi la uimamu. Kwa hiyo sina wasiwasi ninapofanya jambo langu mie. Ukiwa na wasiwasi ukisimama na mie. Haya, tuendelee.
Yangu ni hayo kwenye masuala ya posa. Sasa nakusikiliza wewe.
Sawa. Kama ni hivyo, mimi ninachokuomba tugandane kama chuma na sumaku. Hata akitokea bedui gani kusemaje tubanua hivi ashindwe. Unaona? Hapo tutakuwa tuna amani. Jamaa, unaona kero eh?
Naona kuna ikata.
Ah, ni mjinga mmoja tu ataka nitaabishe mie. Kwa sababu huyu nilimpa shamba langu tokea mwezi wa mfungo mosi. Anilimi yeye ati ndio ananiambia ataka nidai hapa.
Ipokee.
Ah, hakuna jambo yote, waachana naye huyu, hakuna jambo hapa.
Ipokee, ni mjinga au ni mpenzi wo?
Mpenzi gani? Kama ni mpenzi ngensevu hivi, mtu wa maana hata msevu hivi.
Baba, kweli huyo ni mjinga. Kuna msevu KISWASWADU.
Mjinga moja la huko.
Ah. Haya. Sawa basi bwana.
Sasa
Mimi nakusikiliza wewe.
maoni ni hayo. Una ni majaji maoni. Hivi naomba watambua kuwa mimi nakupenda? Au wataka ufikie hatua mimi unione nafungwa hivi? Niwe mgonjwa wa mapenzi kama kidadi? Sema au wataka uwe nakufa wewe uje ujilize matangani pale kijinga jinga na kubia mpunga na maharage? Ndivyo utakavyo? Hivyo sivyo tunavyofanyiana.
Mimi najua kama wanipenda. Najua hasa. Sitaki ufe, wala sitaki ufungwe kamba, wala sitaki ugonjwe. Lakini Dongo, mapenzi ya wizi wizi hayana mwisho mwema. Haya tuyafanyao sie mapenzi ya wizi wizi.
Nani aibae? Sijaiba. Haja kuokota ni cha kuiba.
Ela cha nchongo makina mwiba. Maana mimi ni mtoto wa watu. Siku wazee wangu wakija wakikufuma huna nyimbo ya kuwaimbia.
Kwa hiyo kama wanipenda kweli na wanitaka, njoo nyumbani unitolee posa. Kwani kuna shida gani?
Suala la kuposa mimi lengo bado ninalo. Na li moyoni hasa. Lakini hilo si jambo la kukurupuka. Mimi ninachotaka kwamba mimi nikikuhitaji muda wote kusiwe na kipingamizi. Lakini nikikwambia na kuhitaji sehemu fulani, wanipangia hivi na hivi, mwisho wanitolea nje. Hivyo sivyo, hujui mimi nina haja gani?
We njoo nyumbani taka kwa mkopo. Basi mimi tayari.
Usilolijua naomba. Yaani mie hilo suala la mahari ya mkopo ndio nalolikwepa. Ndio maana ukaona nachelewa vote hivi kuja kwenu. Wewe wajua kwa siku hizi kufaa kuna bregi. Haya, shakuwa wanadaiwa mahari mie. Laja tokea la kutokea hafla mena fafia. Kwa kujali pale deni nani? Wataka memfe na deni la mahari. Halafu bila mahari ndoa haisihi. Lazima ufikirie hivyo. Kuwa mvumilivu.
Sawa. Lakini tutakaishi hivi mpaka lini? Eh? Leo tukaichochoro hii, kesho tukaichochoro hii, kesho kutwa tukaiupenu huu. Mpaka lini? Ayo mambo ya kukaa tukaeka sawa.
Kujitahidi mimi najitahidi sana. Au kwa sababu jinalo naomba kibendera wataka nichomeke bendera huku utosini na jinalo iwe ya pepea hivi. Bendera jina lako li moyoni mwangu na ya pepea. Na ninachotaka mimi sasa, uchukue moyo wangu uweke huko kwako ili mapenzi yanoge. Lakini unifanyie hivyo sivyo hivyo.
Mimi mbona moyo nishauweka zamani? Moyo nishauweka zamani. Lakini ninachotaka mie nkuja kwetu ukaja ukatoa posa. Aya si maisha tuishio nawe.
Sawa.
Sasa mbona huipokei?
Ni mjinga huyu, hana maneno tama moja. Haiwezekani kwamba mimi nazungumza na wewe, niache kuzungumza na wewe hapa nimpokelee usiku. Achafue mazungumzo.
Hakukatisha mazungumzo vipi huyo? Kanjuaje kama saizi wazungumza na mie? Mpoke ana umuhimu we.
Mtu wa muhimu. Mtu wa muhimu ngelisabu hivi. Lione. Liangeseviwa hivyo. Chuse.
Kwa hana umuhimu huyo. Na ni mjinga.
Sana.
Sasa sikiliza. Kwa taarifa yako, hii namba uliosave hivi mimi naijua.
Wajua.
Tena sikuijua namba tu, naijua namba na njua mwenye namba mpaka alalapo. Kwa hiyo namfuata huko huko, ndaanza na yeye mjinga mwenzo, alafu mimi nawe tutakuja maliziana.
Sasa hivyo utakavyofanya wewe kushongomeleza bilisi sasa. Jambo tu nilizungumza hapa kaleke upenu ni vya mambo vyo viereje.
Wewe ufanya mazuri.
Yapi?
Aya uyafanya uona mazuri. Sikusema ni mjinga huyu wewe. Huwezi mpokea. Sasa subiri mimi nikampokee na nikamkomesha na nikanshikishia adabu.
Subiri kwanza usiende fanya goe.
Ngoja niachilia.
Wewe ndio wapi saa hizi?
Mbili niachilia.
Naomba tulia, hebu kwa punguze bilisi.
Dongo nitakupiga kibao cheke hanjifu. Hebu niachilia.
Ngoja kwanza.
Wataka goe?
Siwezi goe mie.
Wataka goe?
Mie siwezi goe.
Basi niachilia.
Naomba.
Tena usije kuja usinifuate mie. Mie usinifuate. Nitakuja kutia ngumi huku.
Dongo. Mbona haraka haraka utafikiri unafukuzwa na ng'ombe mkali?
Wasemaje?
Na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani si useme? Mimi nachelewa vya nguvu.
Sasa si usogee.
Msogee. Mwenye haja ndienda chooni.
Sasa juzi nilipokupa namba yangu naona hujanitafuta mpaka leo.
Oh. Pale pale uliponipa tu nilifutilia papo.
Sasa kwa nini ukaichukua?
Nilikuwa na kupima imani tu. Ndivyo mimi nalamizoga, lakini naangalia angalia tukisamikia. Ukiona hivyo kwenye hesabu zangu humo.
Chefu lione vile. Kwa uzuri gani uliokuwa nao? Tizale makanzu yake atafikiri utakuruka.
Ka. Amale sema hasira ni hasara kweli astahili tunzo. Ela mie neto majibu yale pale. Ka. Sijikumbuki mie kufanya hivi, nitukane mwanamke live. Tena ambaye nina mahesabu naye. Hata na wasiwasi ule mwana kibendera kanipa jini ule pale pale.
Ili nisahau kila nitakayebishana naye. Lakini mie nantuka na ule mweta wadodo kabisa ule mie jamaa. Lakini wacha nifuate kake kwanza, nitamfuata kwa muda wewe. Kake upesi na mie.
Na wapiga kelele utasema kwa tukuswa wembe.
Kake mvisha nguo. Mvisha nguo leo tu kake. Ukishanivisha leo kesho niacha nitembee uchi.
Kweli wazee wa zamani walisema muungwana akivuliwa nguo hasimame huchutama na mwerevu humvika. Lakini hebu punguza huu kakasi wa maneno, unambie kunani? Maana haiwi mnyie na kuvisha nguo zanifukamie. Haya, nambia kunaiba
Seiba. Wantambua ule mwanamke wangu ule wanje ule Warda ule ubavu wa kulia.
yule kimbamba kimbamba,
Ehe. Na ule naomba ule ubavu wa kushoto ule wantambua ule mwana wa kibendera.
yule kibotwa botwa, macho mabuma kama kokwa parachichi.
Ehe. Ni huyo huyo.
Haya, watakoka pose wote kwa pamoja.
Ingekuwa na ndaposa si jambo la kheri. Lakini nilichonitokea mimi. Leo nilikuwa nazungumza na huyu naomba. Sasa hivi katika mazungumzo yetu yule Warda si akaja piga simu. Nikaitoa simu nikajidai hashua, nikamwonyesha yule naomba. Kumbe namba hazitambua. Kanaichukua simu huyo. Amfuata Warda hivi sasa ninavyokuambia ndagoe kwa.
Hiyo mkusudi na kusudi siku zote haiambiwi pole, maana hakuna dongo siku zote. Nazungumza na weye kwamba dongo weye kushakuwa mtu nzima na mtu nzima hekima, una familia sasa hivi kushaoa. Haya mambo ya wanawake wanje achana nayo, yatakuja kuharibia ndoa. Leo ndio kama hivi
Kake hayo tusiyakuyazungumza saa hizi, kwanza tulirekebishe hili. Hayo yatakuja baadaye. Kwa sababu kama mnavyosema we, mie ni tuna familia. Haya, likija likivuma mtaani kwenye familia mimi sishaharibikiwa. Halafu achana na kwenye familia. Iuntame utanichukulia vipi kwamba Imamu Dongo kashafanya maajabu? Nasalisha msikiti wa Majura, nasalisha wa Kihinani, Banda Maji, pia ni imamu ni mie. Leo zikija zikizuka kashfa kama hizi, mimi naja kuwa na uso. Navyokuambia, ujana ni maji ya moto. Haya ndio yashatokea haya.
sasa. Kama ujana maji ya moto hayo yashakuwa baridi, nenda kayaoge.
Usifanye hivyo.
Wataka mfanye vipi?
Ehe. Nachokuomba wewe ndio kumzuilize ule naomba, kwa sababu wajua tena. Hivi tunavyozungumza hivi ndio twachelewa, ankaribia ule.
Haya, nyamaza. Mie hii kazi nakubali kuifanya, lakini kama unavyojua kwamba siku hizi hakuna cha bure. Mie nkishaifanya hii kazi, nkishalirekebisha, wanipangizane.
Mimi nawe hatukosani. Japo mimi hata 50 za kahawa utapata.
Ah, sitaki. Kama wewe wakubali, basi mimi sitaki.
Mimi nataka Sasa wewe unataka vipi?
Unipe 10,000.
Basi haya sawa. Si haba kupigwa usifungwe.
Ndio mpato dagadi.
Haya mfuate upesi.
Jua.
Kimbia kankwenda huku. Ngoja nifuate na mimi sije kwenda.
We mtoto koma we. Tena koma kama ulivyolikoma. Usinichokoze, nitakuharibu sasa hivi. Nitakuvuruga hiyo sura, nitaichanganya hiyo. Hicho unachoringia sasa hivi nitakichanganya.
Hebu jaribu uone. Kijiji kizima hichi wanijua mie. Nacheza karate, napiga na sarakasi. Hebu jaribu uone.
Wewe ringia nini hasa? Hicho unachoringia hasa ni kitu gani?
Aka! Hebu nikukunjia dira mie.
Hehe. Nyie kwanza mshike adabu zenu na muwe na heshima, maana hakuna watoto wa kike nyie kutoka mtokako mkaja mkagombana hapa njiani, na mkiulizwa hicho mnachogombaniana hakionekani. Hebu nambiani na mie, mwagombana kwa kitu gani?
Ami muulize huyu.
Eti huna uhakika?
Sasa huyu dongo si una mkewe?
Ehe. Anaye.
Sasa nyie hamupendwi. Apendwae kanawekwa ndani kampunzika, mumbaki nye mwapumbazika tu, nanyi mwakubali. Watoto wa kike jitambueni. Kama hamwejitambua, hawa wanaume hawa wataharibia maisha.
Apumbazikae ni huyu. Huyu ndo apumbazikae. Maana mimi najaliwa, nathaminiwa na napendwa. Lakini huyu ndo alokuwa hana lolote ajipendekeza. Maana angejijua hivyo alivyoseviwa kwenye simu. Hivyo alivyoseviwa shoga yangu kwenye simu na kuonea huruma.
Haya kanseviwa vipi?
Maana hii simu ya kidongo na ninayo. Ujue kama napendwa. Nikuoneshe ulivyoseviwa ka hujijui.
Uone.
Namba ya nani?
Yangu.
Namba ya nani hii?
Swaswadu.
Habari ndio hiyo.
Haya na wewe kuseviwa vipi?
Mimi naseviwa my wife to be.
Lete tuone.
Taka ushahidi.
Ipige hiyo namba yomo kwenye simu ya Dongo.
Naona tuone
Sio hapo kiswaswadu.
Hemu hemu hemu.
Nyie hamupendwi. Na ninachowahusia mujielewe. Mukae majumbani kwenu mkisubiri riziki za halali Mungu alizowapangia. Mazali yeye kanawaumba na kuwaupa wao menye hajashindwa. Ni muda tu na wakati kufika.
Viswaswadu.
Swaswadu.
Hebu kwanza mpa majibu.
Majibu makubwa. Wewe tia mkono mfukoni unipe kyangu. Kazi nishaifanyaje?
We kuhusu chako usiwe na haraka. Chako kipo tu. Lakini kwa saizi sinacho maana mweupe. Tutakutana baadaye mimi na wewe. Naambia kwanza kijiri kitu gani pale?
Yale wajiri pale ni kuwamaliza.
Kushayamaliza.
Bukhari.
Basi sawa, nakushukuru kake kwa msaada. Kama yashamaliza hakuna tatizo.
Usinishukuru mie hivyo. Shukuru uhai wangu. Bado nikepo sijafumba jicho. Lakini vinginevyo usipojiangalia basi ndo hayo hatarini.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili.